Hizi ni taarifa za usajili. Dirisha ya kimataifa limeshafungwa lakini ndani bado linaendelea. Na Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambayo bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanakaa sehemu salama kabisa. So this weekend moja kati ya habari ambayo imekuwa ni kubwa sana ni kumuhusu mchezaji Selemani Mwalimu ambaye taarifa zinaeleza kwamba mchezaji huyu atajiunga na kikosi cha Simba akitokea kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, ambapo unaambiwa imetumika US dola 150,000 kwa ajili ya kumrejesha hapa nchini. Na kwa mujibu wa mwandishi wa habari Nasibu Mkomo anasema Selemani Mwalimu na Neo Maema usajili wao ulikamilika Ijumaa ya Agosti 15 usiku, ambayo dirisha la usajili wa kimataifa lilifungwa saa 5 na dakika 59. Na Selemani anahesabika kama usajili wa kimataifa maana alikuwa anacheza nje, hivyo yupo kwenye mfumo tayari. Kinachosubiriwa ni hao wachezaji waweze kutambulishwa. Kwa mujibu wa mwandishi anaendelea kusema kuna watu wanaweza kujiuliza dirisha ambalo limefungwa ni lipi? Dirisha ambalo limefungwa ni lile la wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka nje ya nchi. Yaani hapa anaweza kuwa umemsajili mzawa, ila kama umemtoa kwenye timu ya nje dirisha lake limefungwa Ijumaa Agosti 15. Mfano Selemani Mwalimu ni mzawa, ila yeye dirisha lake alivyosajiliwa Simba Sports Club limefungwa Agosti 15, kwa maana hapo siku ya mwisho ya kumwombea ATC, International Transfer Certificate, ambayo mchezaji ambaye umemsajili kutoka nje ya kwa ajili ya msimu mwaka 2025-26 lazima awe ndani ya huo muda. Lakini kama umemsajili mchezaji wa kitaifa ila umemtoa kutoka kwenye timu ya ndani, yeye dirisha lake linafungwa pamoja na wengine Septemba 7 mwaka 2025. Mfano Aucho amejiunga na Singida Black Stars, yeye ametoka ndani ya nchi, hivyo yeye yupo hapa. Wale ambao dirisha lao la usajili linafungwa Septemba 7 mwaka 2025. So huyu Selemani Mwalimu na Neo Maema tayari wameshaingizwa kwenye system, lakini kama itoshi Simba wamemuongeza Nangu Wilson pamoja na Yakub Suleiman kutoka ndani ya kikosi cha JKT Tanzania, ikiwa ni makubaliano ya Simba kumpeleka pale mchezaji David Kameta Duchu, Awesu Awesu, Valentino Mashaka na kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwapata wachezaji wawili. Tusubiri kuona utambulisho wao ndani ya kikosi cha Simba. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi and bye bye.